Na nukta nambari 118 katika mambo, jumla ya mambo ambayo yamezuliwa vile vile katika swala za mazishi, waqful awqaf, ni mtu kuweka wakfu katika nyumba za awqaf, mali yake anaweka, siyama hasa hasa katika hivyo vinavyowekwa, annukudu ni pesa. Kwa nini pesa hizo? Si kwa ajili ya kushughulikia jambo lolote lile kumpatia yeye thawabu akhira, kama vile kujenga msikiti na kuhudumia msikiti huo, au kama vile kachimba kisima, watu wanufaike na kisima kile bila malipo yoyote. Almuradi ameweka yeye nukudu litilawati alqur'ani, kwa ajili ya kisomo cha Qur'ani alazim, Qur'ani tukufu. Au kama sikusomewa Qur'ani kwa pesa zile alizoweka wakfu, lian yusalli nawafil, anaweka pesa zile alipe, apewe mtu ambaye atakuwa akiswali nawafil, sala za sunna sana, kwa kudhani kwamba atapata faida yeye. Akimwekea mtu pesa, wewe utakuwa ukiswali sunna sana, na usione tabu. Kiko kitu maalum mimi nikiweka katika nyumba za aukafu, utakuwa ukilipwa pesa zako wewe, kama unataka kwa wiki au kwa mwezi au kila siku, utasema mwenyewe, utaswali sunna sana. Au lian yuhallila, anaweka pesa zile kwa kupatikana mtu atakayefanya tahlili, awe anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, mara kadhaa ambazo kataja yeye mwenyewe, kampa kwa kila siku afanye idadi kadhaa. Au kaweka pesa zile wakfu, yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alete as-salatu ala nabii. Na baada yote hayo, wayahdi thawabahu, atoe hidaya thawabu atakazozipata kwa amali hizo, ikiwa amali hiyo ni kusoma Qur'ani au kusali sala za sunna au kutoa tahlili au kumsalia Mtume. Halafu baada ya hapo atoe hidaya thawabahu, thawabu zake, liruhi lwaqifi, kuzipeleka moja kwa moja kwa ile roho ya yule aliyeweka wakfu pesa zile. Yeye aondokee kilipo cha zile pesa, lakini amali ile iwe thawabu yake moja kwa moja anaitoa hidaya kumpelekea aliyeweka wakfu. Au liruhi manzarahu, au kuzipeleka thawabu zile kwa ruhu ya yule ambaye amemzuru pale kaburini. Habari hii imeelezwa minhu kwenye kitabu hicho hicho At-Tariqatul Muhammadiyya. Yeye Albani amekwenda kuona tu kule, si kama mwenyewe kavumbua mambo haya yote, ameona, akasoma na kaona, wenzake wametangulia kutaja. Wanadhani watu wengi kwamba hasa wenye mapesa, wenye mali, wanadhani kwamba wataishi duniani hapa watakavyo wenyewe, na hawana wasiwasi wakiondoka duniani mfuko huko kutosha bwana. Yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe atathubutu, atawahi. Ndio anavyodhani hivyo. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atawahi, kitita kama hichi nimwachie mtu mimi na hivi hivi, fanya hivi. Wanamuona Mwenyezi Mungu ataserenda moja kwa moja, atafumbia macho mambo kwamba kaacha kiasi kama hichi huyu. Wanadhani na Mwenyezi Mungu vile vile atashughulishwa sana na pesa zao, kwani pesa kawapa nani? Anasema Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni watu mali za Mwenyezi Mungu zote ambazo amekupeni yeye Mwenyezi Mungu mali hizo. Sasa kutoa katoa yeye, ende akashughulishwe na kitu mali na katoa yeye kwa hapa waja wake. Uislamu dini hii ni dini ya ukweli, dini ya uhakika, ndani yake hamna kiini macho, ndani yake hamna khadaa, kwa sababu hawezi kukhadaika mwenyewe Mwenyezi Mungu muumbaji. Ndani yake hamna ujanja kwamba wewe ufanye mambo yako utakayo duniani halafu utumie ujanja wako. Watu utawaweka watakuwa kiswali sunna sana, utawalipa wewe, halafu swala zile za sunna watoe hidaya thawabu zake wakupelekee kwenye roho yako kuzikufike huko.
Hakuweka Mwenyezi Mungu namna mchezo kama huo. Wasidhani watu kwamba pesa zao nyingi wanazo, wakifika mfungo tatu kama huu wanasomesha khitma tokea mwanzo huko, mtu khitma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anamwendea mtu anamwambia unazo khitma ngapi ushasoma wewe? Na yule maskini ya Mungu naye ndo kapata pale kwa hakika, anaambia ninazo 100. Unazo 100 eh? Basi 50 nataka kwa ajili ya ukoo wangu mimi wa kuukeni, na 50 zilizobaki nataka kwa ajili ya ukoo wangu wa kuumeni. Kiasi gani khitma moja? Nadhani siku hizi zimefika khitma moja shilingi 10,000 nadhani, kama si zaidi. Hivi sasa nadhani khitma moja imefika kiwango cha 10,000 kama si zaidi. Niliwahi kuwasikia wasomaji siku moja nikawauliza, kwani bei gani nasoma? Akaambia 10,000. Tena kwa kupatana, ananiambia napatana sana, naanza mbali mimi. Tufika hapo naambia hapo ndo sirudi nyuma tena. Hakadha. Basi wenye mapesa wanadhani ataisomesha mtu Qur'ani kwa watu kisha atatoa hidaya yule msomaji kwamba imfikie mwingine anamtaka yeye. Hakuweka Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu nafsi yake anaambiwa utlu, soma, ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, yale ambayo yamefunuliwa kwako katika kitabu cha Mola wako. Binafsi Muislamu kuisoma Qur'ani wewe mwenyewe ni ibada utakiwayo na Mwenyezi Mungu Mola wako, lazim, fardhu ainin, na sio kujisomea tu, bali iwe unachunga sheria za kusoma Qur'ani, hukumu zake zilivyo, wapi unaitoa kila herufi ijulikane kwamba hii ni herufi fulani, kwa sababu unasoma na Mwenyezi Mungu. Si sawasawa na lugha nyingine yoyote ile, ni lugha ya Kiarabu yenye fasaha kubwa. Ukikipoteza chochote kile, kama ni fatha au kisra au dhamma au sukun au harfu ikawa hukuipata pahala pake katika mdomo wako, basi huwa maana yake inabadilika. Si kama utaisoma na kuitamka utakavyo, ina mbinu zake, ina kawaida yake, ina mambo yake maalum. Hakadha yeye huyo mwenye kutoa pesa amewajibika kuisoma Qur'ani, wala hatosalimika kwa ibada ya kusoma Qur'ani, kwamba mimi nafahamu kitabu cha Qur'ani, kitabu cha haki, kitabu changu, na kama sikusoma mimi lakini niliacha mfuko wa kutosha, watu wamesoma. Hapana, hapana, hii ni ibada ambayo imemlazimu kila mtu. Na katika watu watakaokuwa matajiri sana yaumul qiyama, wana hadhi na wana mali nyingi sana, ni kwa sababu ya Qur'ani, kitu cha bure bure kabisa, kwamba kashughulika nacho. Ana alaili wa atrafa nahari, katika sehemu za ncha za usiku na katika sehemu za mchana kashughulika. Hapa kaisomesha, hapa anasoma yeye mwenyewe, na aliyowasomesha wanaitumia, wanasomesha wenzi wao na wanaitumia katika ibada. Ni faida moja kubwa sana kwenye Qur'ani. Khairukum, ikutoshe kauli ya Mtume aliyosema, mbora wenu Waislamu, man taallama alqur'ana, ni yule aliyejifunza Qur'ani, wa allamahu, na akawafunza na wengine. Mbora wenu sana. Ubora huu Mtume Mwenyezi Mungu ameuonyesha hata katika kumpa uimamu mtu asalishe. Alisema Mtume, ya ummukum aqra'ukum likitabillahi ta'ala, atakaye kuongozeni katika swala ni yule msomaji wenu zaidi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndo apewe kipaumbele zaidi, hata kama amewazidi watu, hata kama wamemzidi yeye watu kwa umri, wamemzidi kwa pesa, wamemzidi kwa elimu nyingine za kidunia, wamemzidi kwa kila kitu, lakini yeye ndo Mwenyezi Mungu kishampa kipaumbele kwamba anaweza kutamka maneno ya Mwenyezi Mungu vizuri zaidi kuliko wengine. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaonyesha tena fadhila ya Qur'ani, lakini kwa mtu aliyeisoma mwenyewe, kaishughulikia mwenyewe, hakutoa pesa kwa hapa watu wafanye. Akaonyesha kipaumbele kwa mtu ambaye hata kama kesha kufa, kaondoka duniani katika vita vya Uhudi, maiti za Kiislamu 70 zile zilouawa, zilikuwa kuna dhiki ya makaburi kumchimbia kila mtu na lake, maana watu 70 utawachimbia kaburi vipi? Kila mtu na lake, jangwani kama pale, na watu washakuwa majuruhi, taabani, wamepigwa kipigo kikubwa. Ilikuwa kaburi moja wanaingizwa watu wawili, watu watatu, na ilikuwa kilichopo katika sanda pale kitagawanywa, nusu atachukua mmoja, nusu atachukua mwingine.
Ilikuwa dhiki, na maiti anakafiniwa na sanda alionayo mwenyewe, ikiwa pale vitani kile kitu ambacho anacho mwenyewe pale. Kama haikutosha, sehemu iliyobaki kama miguuni itafungwa fungwa majani. Kisha Mtume lakini huuliza, maiti hawa tukiwaweka ndani ya kaburi moja, yupi tumuweke mbele katika mwana wa ndani upande wa kibla, ili iwe ni salama kwa wengine wa nyuma, ili iwe ni nuru anawashia taa wenziwe, maana kuna kiza kikubwa sana huko. Basi Mtume akiuliza, ayuhum aktharu akhdhan lilqurani, yupi kati ya maiti hawa aliyechukua zaidi Qurani nyingi? Akiashiriwa sisi tunamtambua fulani, basi Mtume fayuqaddimuhu fil lahdi, anamtanguliza mbele katika mwana wa ndani. Maana akitangulia mbele asiokuwa na kitu hicho itakuwa na kiza, yeye ndo akae mbele. Hapa duniani kamweka imamu mwenye Qur'ani, na baada ya kifo chake vile vile maiti yake anaiweka mbele vile vile. Qur'ani itamnufaisha msomaji wake tangu alipokuwa hai, ataona matukufu ya Qur'ani wapi anamuweka na wapi anamfikisha, matukufu ya Qur'ani tokea yuko hai, na ataona matukufu ya Qur'ani mpaka baada ya maisha yake haya ya kidunia. Huko mbele ataanza kuona nini Qur'ani itamfanya. Soma mwenyewe Qur'ani bwana, simpe mtu pesa kusomea Qur'ani, na wala usitegemee kwamba atatoa hidaya huyo aliyokushazipata thawabu, atazitoa kama anagawa kama zake, hazigawiki hizi. Watu wanafanya maskhara tu. Thawabu si kitu cha kugawana watu kwamba na fulani nampa 15 na fulani nampa 22 na fulani vile namtunukia. Haiwezekani. Thawabu kamiliki Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyewatuma viumbe vyake kufanya amal, na hakuna ajuaye miongoni mwetu thawabu ni kitu gani. Hakuna ajuaye. Thawabu ni katika jambo ambalo kamiliki Mwenyezi Mungu mwenyewe, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumwekea akiba mja wake thawabu aliyofanya mwenyewe. Si kitu cha kutolewa hivi hivi tu, toraga toraga watoa tu hivi hivi. Si pesa hizi, si senti hizi, si chakula hichi, hii thawabu. Na katika kitu kigumu mtu kukitoa anajidai sasa hivi uhai, ukweli hajauona. Sasa hivi amekuwa mwepesi yeye, mkarimu sana kutoa thawabu. Lakini katika mtu atakayekuwa bakhili sana kuliko binadamu hakuna katika kitu kiitwacho thawabu. Tena atakuwa bakhili na atakuwa mkaidi, hata kwa mama yake mzazi aliyomtoa tumboni atamfanyia ukatili mkubwa sana. Mama mtu atakuwa anamtafuta mwanawe ili aokoke, maana hali yake kishaiona mbaya. Atadhani kwamba mimi nimezaa sana, nitamwendea fulani na fulani na fulani, basi watoto wote hawa bado sikuipata salama tu mimi. Atapigana vikumbo na wanawe, kila mmoja anamkimbia, hataki kumuona, maana kila mmoja katika wanawe anajua mama yule anataka apewe thawabu. Siku hiyo thawabu itakuwa ni ngumu kutoka. Hatimaye mama mzazi anambarizi mmoja katika wanawe na anamtajia mambo ya kumsimbulia. Anamwambia, mwanangu, unanikimbia huku unaniona, huruma imekutoka, kama si mwanao mimi, kama si mama yako mimi, na wewe kama si mwanangu mimi, basi ninakwambia mimi nastahiki kupewa kitu kwako, kwa sababu mambo yako yote ni yangu mimi. Laqad kana batni laka wi'aan, lilikuwa tumbo langu ni kontena yako madhubuti ambayo wewe hukudhurika, na umekaa miezi 6 kule kwenye chombo madhubuti sana. Fi dhulumati thalath, kwenye viza vya aina tatu. Lolote likimfika mama mtu kule, kapata ajali, kaanguka pahala, kajikwaa, anaumwa na tumbo, anaumwa na homa, wewe umekaa bukheri pahala, umehifadhiwa kwenye kuta tatu, viza vitatu, shughuliki. Basi tumbo langu lilikuwa kontena yako, wathadi na chuchu yangu, laka siqaan, baada ya kule duniani ilipokatwa ile njia ya kupitia we chakula kwenye mdomo wako, ilikuwa hufanyi kazi mdomo, unapitia chakula katika pipe maalum, kamba ya kitovu. Ulipokuja duniani ilibidi ikatwe kamba ile. Sasa utafanya nini? Ilibidi mdomo wako utumie. Basi chuchu yangu iko tayari, siqaan laka, ikawa ni mfereji wako unachuruzika kwa spidi ambayo we mwenyewe unaitaka. Wahijiri, na paja langu mama yako mimi, laka witaan, lilikuwa ndio tandiko lako, unagaragaria pale.
Mimi sina nafasi hata ya kufanya lolote lile. Wewe unalia, umechafuka, hujui unalia nini, na kwa mimi nakupakata tu. Na hapo kwenye paja langu unafanya mambo yako yote hapo, unakunya ukikojoa pala hapo, sikuona tabu. Leo mwanangu nakwambia, je, asili kutajia haya, fahallaka min hasanatin, litapatikana kwako jema moja dogo hivi, yaudu khairuha ilayya alyawma, ambalo jema lile litaweza kurejea kheri yake kwangu mimi leo. Leo nahitajia kheri yako, nataka unipatie thawabu kiasi kadhaa, hapo ndo nitavuka mimi, nimekwama na sendi peponi. Mtoto sasa atabadilika. Duniani alikuwa mkarimu sana yeye, akiambiwa tusome Ikhlas hidashara tupate kutoa zawadi kwa maiti huyu, yuko tayari mara moja, yeye anamnyamnya mdomo pale, kishatoa zawadi zamani gani? Athubutu, hutotoa ikhlasi wala hutotoa chochote chingine, utakataa na utamkatalia mpaka mamako mzazi. Mwana anamjibu mama, innani ashku, na mimi pia mama ninasikitikia, mimma minhu tashkina, katika lile lile ambalo wewe mamangu unalisikitikia. Basi kama kuna kitu cha kupewa mimi ndo wa kupewa, mama toa wewe unipe mimi. Wewe mama mtu mzima, lakini mimi niokoke mwanao. Hakadha, hivi ndivyo itavyokuwa wakati kweli kidhihiri. Wanadhani watu kwamba wataweza kutoa thawabu kwa hapa watu, haitoleki thawabu. Na katika kitu ghali, katika kitu kigumu, mtu kumpa mwingine ni thawabu yako ngumu sana. Utakuwa nazo mwenyewe na hazikutoshi, sikwambii tena upate za kuwapa watu wengine, hazikutoshi. Maana kuna kilipo cha haki al-adamia yaumul qiyama. Pako pahala mtu umesema watu, pako pahala umedhulumu, pako pahala umezua uongo, pako pahala mkono wako umechota chota baadhi ya mambo, pako pahala, alimradi wewe hukosekani na dhulma, japo ya kusema watu utakuwa nayo. Na kama hukuupata msamaha wao hapa duniani, basi naam, kule kwa hakika hakuna kilipo cha pesa wala chengine isipokuwa kilipo ni amali zako. Sasa unaona mambo hayo, ugumu huo ndio utomfanya mtu akatae kutoa hata kumpa mama yake, kwa sababu yuko pahala njia panda, anahisi kwamba foleni, watu wamejipanga chungu nzima, hapa kamwaga damu, hapa katukana, hapa kafanya hivi, hapa kafanya hivi, watu wote wamekaa mlolongo, kila mmoja anadai haki zake. Sasa na cha kulipa ni thawabu zake mtu. Unadhania panatoka kitu hapo? Hapa toki kitu hapo pahala. Katika siku atakayobadilika mtu atakuwa katili kabisa, hawezi kutoa ni siku ya Kiyama, thawabu hazitoleki kabisa. Wanafanya maskhara sana watu katika kugawana thawabu hapa duniani watakavyo wenyewe. Kwa hivyo katika mambo ya uzushi ni huku kuweka mtu wakfu, kisha baadaye akawa anahusia pesa zile watu wasome Qur'ani, kisha wapewe mshahara wao na thawabu zake wampe hidayah yeye maiti kwa aliko huko hapa duniani. Kwani wewe ulikuwa na kazi gani wewe? Mwenyezi Mungu anakutaka wewe, wewe anakutaka wewe utikise mdomo wako, utikise ulimi wako katika kumtaja yeye. Usije ukadhani kwamba utaweka pesa kumpa mtu akutajie, abadan. Mambo mengine kabisa hayo. Ni wewe ndiye unaotakiwa nafsi yako. Pahala pa kuswali ni wewe, hatokei mtu akakuswalia akakubalika swala. Ni wewe wa kuswaliwa, wewe ndo mwenyewe wa kuswali, ufanye ibada wewe mwenyewe. Ibada hizi zimekuandama, zimekuwajibikia, madhali akili yako nzima inafanya kazi, lazima uswali hata kwa ishara, lakini uswali wewe. Hiyo ni nukta nambari 118. Tukiendelea na nukta nambari 119, anasema tasaddaqu walii almayiti, ni kutoa sadaka yule walii wa maiti, lahu, kumtolea maiti wake, kabla madhi allailati alula, kabla ya kumalizika ule usiku wa mwanzo kaburini kwake yule walii wake, maiti wake yule, anakimbilia upesi upesi kumtolea sadaka. Na itikadi iliyopo, usije ukamalizika usiku wa mwanzo, lakini kama kazikwa leo la asiri hivi ipopita, basi usiku huu usimalizike huu, awahi kutoa sadaka yeye.
Bishaiin, atoe sadaka kwa chochote, mimma tayassara lahu, katika chochote kilichokuwa chepesi kukipata. Fa in lam yajid, na kama maskini ya Mungu hana chochote cha kutoa kwa usiku ule, salla rak'ataini, itabidi asali rakaa mbili. Katika rakaa mbili hizo, yaqra'u fi kulli rak'atin, atasoma katika kila rakaa bifatihati alkitabi, kama kawaida ya sala, alhamdu, na baada ya kusoma alhamdu wa ayat alkursi marra, na aya alkursi ataisoma mara moja kila rakaa. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, aya ile mpaka mwisho wake, pamoja na ayatul kursi wa surati takathur, asome vile vile sura at-takathur. Hebu yatazama ya mambo yanavyokwenda, maana kuna baadhi ya mambo hata mtoto mdogo wa chuoni aliyefasiriwa Qur'ani suratu takathur ataona hapa kana upumbavu mkubwa unafika, ama Mayahudi kama wamefanya wao mambo haya kweli kweli wamewapata Waislamu wengi sana. Isikilize sura at-takathur vile ilivyo, na halafu wewe uitumie kwa sala, iwe ndiyo unafanya baada ya kukosa kutoa sadaka usiku ule, unaswali na unasoma sura at-takathur. Pengine tafsiri yake haikueleweka vizuri, pengine labda imekuwa imeonekana neno takathur pale wingi ule, labda ndo anampelekea mtu kitu kingi, labda anadhania yeye, maana pale pametajwa takathur, kuongezeka na kuongezeka hakadha. Labda limechukuliwa neno na sauti ya mwanguko wa maneno, maana ndo tulivyo kwenye Qur'ani. Mwalimu wa chuoni maskini anasomesha watoto, mtoto kafika Suratul Bayina, lam yakuni alladhina kafaru, basi kuna sauti imeingia pale kuni, lam yakuni, yeye anasema kuni, na atamwambia mtoto akifika sura ile, lete mzigo wa kuni, hakadha. Na wazee wanahangaika majumbani huko, peleka ndo shafika lam yakuni, peleka ndo mwalimu huyo, radhi za mwalimu zikimpata itakuwa tabu, alafu aondoke na kitu huyo. Eh bwana, mpelekeni mzigo wa kuni mwalimu wake mtoto. Hakadha ni muanguko wa sauti namna kama hiyo, kufika mpaka kusema kila kitu chataka sababu yake. Toa proof, anasema mtu anna sababna almaa sabba. Huone kama Mungu amesema anna sababna almaa sabba, kwamba kila kitu chaelekea kwa sababu yake ndo kinakuwa. Wapi sababu kwa sini Kiarabu, na pale wapi sababu kwa sadi? Pale falyanzur linsanu ila taamihi, basi naangalie mwanadamu kwenye chakula chake, wapi kimetoka chakula. Anna ni sisi, Mwenyezi Mungu anasema sababna almaa, tumeyamimina maji. Pale sabba yasubu sababna ni kumimina, sio sababu. Anna sababna almaa, tuliyamimina maji, sabba, kwa mmimino wa ajabu. Thumma shakakna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi, shaqa, mpasua wa ajabu. Faambatna fiha habba, tukaotesha nafaka kuanzia chembe chembe, wa inaban, na miti kama mizabibu, wa qadhba, na mboga mboga, wa zaituna, na mizaituni. Alimradi aya ilikuwa iko vile. Mtu atakwambia anna sababna almaa sabba, pale ni sababu, kila kitu sababu yake basi. Na lam yakuni kule, peleka mzigo wa kuni. Ndo mwanamke mmoja alisema, huyu kisha nitaka kuni mimi nipelekee, nishampelekea kuni mwalimu. Nikija nikifika Suratul Rahman ndanambiaje huyu mie? Fa bi ayi ala, atanambiaje? Na anafuata mwanguko wa sauti, atanambiaje? Hebu nde zangu mimi. Ndipo alipoambua kuweka mkuku huyo, kenda akakimbia chuoni. Maana kaiona Rahmani ile pale mbele inakuja, kaona hapa sisalimiki, sivuki. Hakadha. Sasa alhaakumut takathuru, isikilize sura hii ambayo imedanganywa, mtu kadanganywa ya kwamba maiti wako umtolee sadaka katika usiku wa mwanzo ule. Hukupata sadaka, inuka usali rakaa mbili bwana. Katika rakaa mbili zile unasoma alhamdu kila rakaa na ayatul kursiyu, pamoja na ayatul kursiyu na sura at-takathur, yani alhaakumut takathur. Mwenyezi Mungu anasema katika sura hii, kumekushughulisheni waja wangu kutafuta wingi wa mali, wingi wa watoto, wingi wa vyeo. Alhaakumut takathur Hatta zurtumul makabira, mpaka mkafika kuyafikia makaburi, mshakufa, hamna mlolifanya la kheri. Nyinyi mlishughulikia dunia, ikawa dunia na nyinyi na nyinyi na dunia. Kalla, msifanye hivyo. Hakika ya mambo hamuijui. Huku kuna mambo makubwa, huku hakuna utani, huku hakuna baba yako, hakuna mama yako, huku hakuna mapendeleo. Saufa taalamuna, karibuni mtakuja kuijua hakika ya mambo ilivyo. Thumma kalla, kisha hapana, nakataza mara ya pili. Saufa taalamuna, mtakuja jua hakika ya mambo ilivyo. Kalla, hapana. Lau taalamuna ilma alyaqin, yalaiti kama mngelijua ujuzi wa yaqini, kama mnavyojua macho haya kuonea tungule, biringanyi, bamia, nipe hicho nipe hicho, shati, suruali, kiatu. Laiti mngetambua akhira kwa macho ya yaqini, kwa ujuzi wa yaqini. Lau taalamuna ilma alyaqin la tarawunna aljahima, mimi naapa mtaiona jahannam. Sura kumtakia maiti wako hiyo. Thumma latarawunnaha, kisha mtaiona jahannamu hiyo, aina alyaqini, kwa jicho la yakini, jicho hasa la kuona kitu ukahakikisha hichi ni kitu fulani, hamna kini macho. Thumma latusalunna yawma idhin, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo, ani naimi, kutokana na neema zote, vipi mlizitumia. Uwezo ulikuwa nao, kila kitu ulikuwa nacho. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, je, hatujakupeni umri wa kutosha kukaa duniani, umri ambao angelikumbuka mwenye kutaka kukumbuka. Tulikupeni umri wa kutosha kabisa, hatukumpunja mtu, umri unatosha kabisa kapewa mtu. Wajaakumun nadhiru, na akaja muonyaji kukuonyeni. Msinambie hivi wala hivi leo, huko hakuna mambo ya uongo. Ati mtu ainuke aswali, asome sura hizi, sura Takathur hizo, alhakumu takathur 10 maratin, mara 10. Fa idha faragha, atapomaliza, qala, atasema hivi, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, sallaitu hadhihi salata, mimi mja wako nimeswali swala hii. Wataalamu, na wewe Mwenyezi Mungu unajua, ma aradtu, nilichokusudia mimi nakijua Mwenyezi Mungu, ma aradtu biha, nini mimi nimekusudia kwa sura hiyo au kwa sala hiyo. Basi nakwambia Allahumma ib'ath thawabaha, e Mwenyezi Mungu peleka thawabu zake basi, ila kabri fulani almayiti, kwenye kaburi la fulani maiti, mpelekee mpelekee mpelekee. Wapi? Anafanya mchezo, anafanya mambo ya maskhara mpaka kimfika kima cha maskhara kama hicho. Maskhara kiasi gani haya? Aliyekuwa anaijua faida ya Qur'ani hatotokezea kuliko mtume wa Mungu, hatotokezea abadan. Kufanya vitu kama hivi ina maana Muhammad alikuwa mmoja bakhili sana, mmoja mtu mchoyo sana, mmoja mtu hapendi watu hata kidogo. Qur'ani faida yote hii ya kumfundisha mtu, ama alikuwa mtu mbaya, ndiyo maana yake. Na mtume anajinasibu kwa kujinata, anasema ana mimi aula bilmu'minina min anfusihim, ndiye wa mwanzo bora zaidi kushughulika na haja za waumini kuliko nafsi zao wenyewe. Kama unajipenda kiasi chochote, basi mtume wako kakuzidi kukupenda, na ndiyo maana amekushughulikia sana kukuongoza, na Mola wake akampa nishani maalum ya mapenzi hayo kwetu sisi na kutuongoza pale aliposema laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume anaotokana na nafsi zenu, bin Adam mwenzenu. Sifa yake mtume huyo, azizun alaihi ma anittum, kwake yeye ni mateso makubwa kila linalokutabisheni. Itakuwaje mtume ajue mtu atapata hatari ya moto wa jahannam, kisha kwa sifa hii amwachie ovyo, asimjulishe faida ya Qur'ani, kwamba kuna sura At-Takathur mara 10 zikisoma kwenye sala baada ya kufa kwake, na alhamdu ikisomwa na al-Kursiyu, basi na mtu ata thawabu zake nzito nyingi sana. Nadhani hii takathuru hii wao waliona ni wingi huu unaopatikana katika kusoma sura ile labda. Kumbe Mwenyezi Mungu anawauliza na wahoji viumbe, ala alhakum takathuru, nyinyi kumekushughulikeni duniani kutafuta wingi wa mapato tu, Hata zurtumul maqabira, mpaka mlifika kuyazuru makaburi na hamna mlilolifanya. Manake kalla, hapana, hivyo msifanye, zindukaneni. Kwa hivyo mtume wa Mungu ndo aliokuwa akijua zaidi faida ya Qur'ani. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, alikuwa na pupa juu yenu, anapupa haraka haraka ili wema ukufikieni, hataki kuchelewa. Mtume alikuwa si mzembe hata kidogo katika jambo lenye kuwapatia faida Waislamu. Tena isitoshe, bilmu'minina, kwa waumini mtume huyo raufun, ni mpole, rahim, mwenye kuwaonea huruma. Kachukua sifa mbili miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio Ar-Rauf, Mwenyezi Mungu ndio Rahim. Basi Mwenyezi Mungu amemvika mtume wake ana sifa zile. Kisha Mwenyezi Mungu yeye pia akasema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Kaanza Mwenyezi Mungu kusema vile, mtume akaja akasadikisha. Mtume wa Mungu ndo bora zaidi yeye mwanzo kabisa kushughulikia waumini kuliko nafsi zao. Katika hayo mtume akasema, atakayekufa sasa na akaacha deni, basi deni hilo liletwe kwangu mimi, na kama kaacha watoto mayatima, mayatima hao hana vya kuwafanya, na waletwe kwangu mimi, mimi ndo nitakayeshughulika na mayatima na deni lake nitalipa mimi. Ama kama kaacha kitu mali na watoto wanao ndugu zake, basi hiyo mali ni kwa ajili ya warithi wake, deni lake nitalipa mimi. Hizo ni siku ambazo mtume kishapata baitil mali ya kutosha kabisa. Mtu kama huyo ameelekea huyo kwamba Qur'ani asijue faida yake, na kateremshiwa hasa kitabu hicho kuwaongoza watu, ilielekea kwamba hajui faida ya Qur'ani, waje wajue watu wengine kwamba utakapomswali maiti wako kishakufa unainuka unaswali wewe kwa sura kadha sura kadha sura kadha mara 10 mara ngapi, iwe mtume wa Mungu yuko nyuma, katokea mtu kumpita. Hayo kwa hakika ni mambo mustahil, haiwezekani kabisa. Basi mwisho anasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, sallaitu hadhihi salata, mimi nimeisali sala hii, wataalamu, na wewe Mwenyezi Mungu unajua ma aradtu biha, nini mimi nimekusudia kwa sala yangu hiyo. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ib'ath thawabaha, peleka basi thawabu zake ila kabri fulani, kwa kaburi la mtu fulani, almayiti, ambaye ni maiti. Ameweka maelezo Albani chini nambari 1 hapo kwenye chini mstari hati ndogo ndogo, hebu kama una kitabu angalia kidogo upate faida. Anasema Albani ya kwamba wa min algharaibi, na katika mambo yaliyokuwa mageni sana. Wallahi dini hii imepata tabu, hii ina wakorofi, dini imekaliwa vibaya hii. Myahudi anaitaka dini hii kuitia mbaroni, yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, kabisa inawakera kweli, manake la kufanya hawana. Sasa inabidi watumie mbinu za kila aina kutia ukorofi ndani yake, kutia mambo yaitakadiwe, na wanajua kwamba wakiitakidi watu upuuzi na wakati haki ya Mwenyezi Mungu ndio washawapata. Mbali Mayahudi na sisi wenyewe vile vile, kwa kuto kusoma kwetu. Kwa hakika ilmu ndogo mashaka, ilmu ndogo udhia. Ukiamua kusoma soma kweli kweli, na utafute vitabu vya kweli kweli vya kukuongoza, sio vitabu vimeandikwa na watu tu. Muulize mwandikaji proof ya alichokisema kiko wapi. Siku zote tosheka na ushahidi kwenye Qur'ani au hadithi ya Mtume, tosheka na ushahidi. Tazama mambo sasa hayo, maneno kama hayo yamebuniwa, sala kama hizo zipo zasaliwa. Anasema Albani, wa min algharaibi, na katika mambo yaliyo mageni, anna alkitaba alladhi naqaltu anhu hadhihi albid'a, katika kitabu ambacho mimi nilinukuu uzushi huu kwenye kitabu hicho, wa huwa, na kitabu chenyewe Sharhu Shira, jina lake kinaitwa Sharhu Shira, uchambuzi wa mambo matukufu ya Mwenyezi Mungu kama ibada vile. Katika sahifa kitabu hicho ni nambari 568 ukurasa. Anasema qala, amesema ndani yake kitabu hicho huyo mwandikaji amesema, wasunnatu, na mwendo wa Mtume. Ya rabbal alamin, sunna tena.
Anathubutu mtu kusema sunna ya Mtume, tena msomaji aliyokuwa hafifu keshaambiwa sunna tu ndo Mtume huo. Ndiyo maana wanakuwa wakaidi, watu hawakubali kuyaacha walionayo, kwa sababu kuna vitabu bwana vipo duniani, watu wanasomeshana vitabu hivyo. Huko imesemwa hivi, wasunnatu, na mwendo wa Mtume, an yatasaddaqa waliyul mayiti, ni kwamba atoe sadaka wali wa maiti kabla ya usiku ule wa mwanzo kumalizika. Vidoto vilofuatia mbele yake, na mbele kuna alifu lam na khe, anakusudia ila akhirihi, mpaka mwisho wake, maneno yale tuloyasoma ndani ya ile nukta nambari 118. Yaani kama hakupata mtu kutoa sadaka, basi aswali rakaa mbili, kila rakaa atasoma alhamdu na alfatiha nani ayatul kursiyu pamoja na sura at-Takathuri 10 10 kila rakaa. Kisha baadaye anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimeswali swala hii, lengo langu nalijua Mwenyezi Mungu, lakini nikwambiacho ni kwamba yapeleka thawabu kwa kaburi, kwenye kaburi la maiti huyu. Ndio maana yake ila akhirihi. Sasa kuna waliosema wasunnatu ni mwendo wa Mtume ule, na Mtume anasema man kadhaba alayya mutaammidan, atakaye nuzulia uongo mimi kwa maksudi, kama alikuwa hakujua nini maana sunna, masala mengine. Lakini kwa mtu msomi anajua nini maana sunna. Sunna ya Mtume inapatikana kwa vitendo, maneno kasema, au jambo limefanywa mbele yake na amelikubali Mtume wa Mungu katika dini. Hiyo ndio sunna hiyo. Sasa kama kazua mtu uongo anasema kwamba hili ni sunna la Mtume, jambo hili, man kadhaba alayya mutaammidan, mwenye kunizulia uongo mimi kwa makusudi, falyatabawwa maq'adahu minan nari, na atayarishe makalio yake kwenda kuukalia moto wa Jahannam. Hayo alionayo hayawezi kuchukua Jahannam, na akatafute vitu vilivyokuwa ni proof ya moto, kwa sababu mwili utakuwa haugusi ule moto. Kama kuna kitu ambacho moto haumgusi mtu, atafute mtu akalie. Jinsi hamaki zake Mtume wa Mungu kuzuliwa uongo, maana yake akazuliwa Mtume uongo tena ndo basi dini imekwisha, maana yeye ndio tegemeo la Waislamu wote. Anasema Albani, wala aslu, hakuna msingi wowote lihadha, kwa swala hii, fi sunnati, katika mwendo wa Mtume. Falaallahu, labda na waseme kweli walichokusudia. Falaallahu yuni, huenda mwandikaji wa maneno hayo akakusudia sunnatal mashaikhi, mwenendo wa mashekhe zao. Hapo kweli akisema kwamba wamina sunna, aseme sunna ya mashekhe zetu. Mtume tumemwacha mkono, tumemwacha upande, kaja na mambo haya kututosheleza, tumeona kuna mambo ya mashekhe zetu. Basi mwenendo wa mashekhe zetu waliotuwekea ni kwamba mtu akifiwa usiku wa mwanzo ule atoe kitu sadaka ili kumhami maiti wake huko, na kama hana cha kutoa akimbilie upesi upesi usiku ule usimalizike, asali rakaa mbili, na kila rakaa alhamdu, ayatul kursiyu na atakathuri, sura takathuri 10 10. Kisha anasema kwamba thawabu hizi apelekewe huyo aliyomo kaburini maiti wake. Labda imekuwa suna hiyo ni suna ya mashekhe zao, labda kidogo. Kama kathura, kama fassara biha, kama wanavyofasiri kwa maneno hayo baadhi almuhathina, baadhi ya wale wapekuzi wanaozusha mambo, wanaopaka udongo katika suna ya Mtume. Qaula ahadi, neno la mmoja, ashirahi, mmoja katika hao mashirahi amesema hivi, anasingizia kwamba ni suna ya Mtume hiyo. Anasema anna mina sunnati, ya kwamba katika mwendo wa Mtume atalaffudhu biniyati inda dukhuli fi salati, ni kutamka kwa maneno makusudio alionayo mtu ya swala. Lazima lazima wao wanafaradhisha kabisa, wapo mpaka mwetu mtu nao wanasema kama mtu akutamka nia yake katika ibada haiwezi kukubaliwa kabisa, na ilhali hawawezi kutoa kitabu chochote wala popote pale kwa Mtume kwamba Mtume aliwahi kufundisha matamshi maalum wakati wa kuingia kwenye ibada. Yale maneno ya nawaitu usalli fardha al-ishai arba'a takbiratin mutawajjihan ila al-qiblati ma'muman, Allahu akbar.
Baada ya composition hiyo kuitunga mtu hodari sana, halafu mwisho ndo Allahu Akbar. Mtume wa Mungu kaja na maneno haya, miftahu salati takbir, ufunguo wa sala ni kutaja Mwenyezi Mungu. Baada ya mtu kuelekea kibla ni takbiratul ihram. Wa tahlilu salati at-taslim, na kifungulio cha sala ni kutoa salamu. Ukishasema Allahu Akbar ndo ushaingia ndani ya sala, na ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi ushatoka ndani ya sala. Hapo sasa utaweza kuyafanya yale ambayo ulikatazwa kuyafanya ndani ya sala. Hakuweka Mtume kama kuna maneno kwanza yaanzie. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nawaitu usalli fardha kadha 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 kadha. Hapana, Mtume kufundisha hivyo. Labda wapewe nafasi yao mashekhe, labda walipokuwa kuwafundisha kunuia watu wadogo wasiojua nini maana ya kunuia. Maana yake kusudio liko moyoni, na hapo ndo Mwenyezi Mungu anapatizama hapo. Haangalii mdomoni Mwenyezi Mungu, anaangalia kwenye moyo, na nini anafanya mtu, kimeamrishwa au kazua mwenyewe, ndo kitu ambacho mtu anaangaliwa. Haangaliwi kwenye maneno yake, maana maneno husema wakati mwingine yakawa mtu anasema kinyume na vile anavyofanya, anasema kinyume na alivyokusudia moyoni. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akayaachilia mbali maneno, anataka moyo ulivyo. Manake maneno wakati mwingine yanakuwa ya uongo, anasema mtu mpaka kwa viapo, lakini akawa ni muongo. Mtume akufundisha kauli yoyote ya kuingilia kwenye ibada, si saumu, si hija, si zaka, wala si sala, wala si udhu. Wakati kutawadha, nawaitu sunnatul wudhui taharati lisalati, nawaitu fardhi alhadathi. Hakusema Mtume Mwenyezi Mungu hivyo, hakumfundisha mtu. Basi wako waliosema yani mina sunnati at-talaffudhu, katika mwendo wa Mtume ni kutamka. Hiyo itakuwa ni mwendo wa mashekhe zao, sio wa Mtume. Mwendo wa Mtume mbali, labda mwendo wa mashekhe wao waliosoma kwao, vitabu vyao vimesema hivyo. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Sala hizo zipo zatumiwa na watu wanazisomesha katika vyuo, katika misikiti, na wamezipa majina, wanaziita salatul uns, kwa kuamini kabisa kabisa mtu maiti wake anamvua kumtoa motoni na kumtia peponi kwa sala ile. Hilo halipo. Ngojea siku ukweli utakapodhihiri utaona mwenyewe, na ukweli huo umo ndani ya Qur'an, lakini mtu anafumbia macho tu. Watu wa peponi watapokaa bukheri wa afya, wanaulizana kuhusu habari ya watu wa motoni, na wanaonana na wasikilizana. Watawauliza swala, ma salakakum fi saqar, jamani wenzetu huko, jambo gani lililokufikisheni katika moto mkubwa kama huo kwenye sakar? Hi, na wewe fulani vile vile umo umo. Qalu, watajibu kwa unyonge mkubwa sana. Kauli yao ya mwanzo ya kujibia, lam naku minal musallin, hatukuwa sisi miongoni mwa wanaosali tulipokuwa duniani. Unaona maneno hayo? Basi na awekwe mtu alipwe, we inuka maiti wako mswalie salatul unsi hiyo, soma alhamdu na ayatul kursiyu, soma sura takathuri 10 10 kwenye kila rakaa. Kule yule mtu jawabu yake anaojibu kisha ingia kwenye sakar, lam naku, hatukuwa sisi minal musallina, katika wanaosali, walam naku, na wala hatukuwa sisi nut'imu lmiskina, tukiwapa chakula maskini. Badili yake wa kunna nakhudhu, tulikuwa sisi tunazama katika maovu, tunazama katika upuuzi, ma'al khaidhina, pamoja na wazamao. Tumezama, tuko deep katika upuuzi wa kidunia. Hatta atana alyaqin, mpaka ikatujia yaqini. Walyaqin huwa almaut, na yaqini ni mauti. Ndo mtu jicho lake litaona mambo kwa uhakika. Leo mambo unayaona si kwa uhakika. Kitu kikiwa mbali kidogo unakiona ndivyo sivyo, ule ukubwa wake wote unapotea. Macho yako leo hayawezi kuona kitu kwa uhakika, lakini wakati huo jicho litaona kwa uhakika. Aina al-yaqin atakuwa nalo mtu.
Kwa hivyo kama yeye mwenyewe hakushughulika hapa duniani na ibada, wewe humfanyii kitu. Wa an laisa, Mwenyezi Mungu anakataa na kwamba hakuna lilinsani jambo la kumpatia faida mwanadamu illa ma saa, isipokuwa lile jambo ambalo yeye mwenyewe ametaabika, amelihangaikia, amekwendea mbio, sio kwa sababu pesa nyingi anazo katoa pale kawachia watu wafanye hivi. Na ingelikuwa ni hivyo, ingelikuwa pepo ya mamilionea peke yao kabisa, hawana haja ya kushughulikia. Na wallahi mamilionea hawaamini hilo. Mbona wanaswali, mbona wanafunga, hawaamini kabisa jambo hilo, kwa sababu ni uongo, najua. Na kama ingelikuwa ni kweli wangeacha kila kitu, na ingelikuwa pepo yao tu peke yao. Maskini za Mungu hawendi, kwa sababu hawana cha kuacha nyuma huku kuachia watu. Ina maana watakuifanya dini hii ya matajiri peke yao, maskini za Mungu hawana lao. Au watendaji wa mambo watu wa chini wasiokuwa na kitu, ama wale wenye hadhi, basi madam pesa wanazo, pepo wananunua na kama hiyo tu basi. Hakadha huitwa sala hiyo salatul uns. Na ukiitia irabu neno unsi hiyo haliingii katika mantiki wala bayani wala chochote, wala haliendi kufanya kazi pahala popote. Ni mambo ya kishetani, watu wameyapokea. Ni wahi, wallahi unauhisi hasa hapa shetani kati ya wahi wake. Na Mwenyezi Mungu ametuambia inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, mashetani wanapeleka wahi kwa wale ambao ni marafiki zao, wapenzi wao katika binadamu, ili wapate kushindana na nyinyi, wapate kukuharibia dini yenu. Mashetani wanafanya kazi kubwa ya kutengeneza wahi, alafu wanawapa watu upate kutumika ya Muhammadi, ya Mwenyezi Mungu yawekwe nyuma, yawekwe kando, yawachiwe. Hakuna mwenye kujua faida ya Qur'ani akampita Nabii Muhammadi. Muhammad anaijua sura Takathur, Muhammad anajua faida ya aya ya Al-Kursiyu, na ndiyo maana akamwambia Muislamu usilale mpaka usome Ayatul Kursiyu na kul huwallahu tatu, kul a'udhu birabbil falaq tatu, kul a'udhu birabbin nasi tatu. Soma mwenyewe, halafu jipulizie mikononi mwako pumzi zake kusoma kule, halafu jipake mwili mzima kila unapojipatia. Kama kuna faida Mtume kaifanya faida hiyo kaitoa, lakini sio hidaya kwa ajili ya maiti. Mtume kamwambia mtu ukishakuswali katika dhikiri zako zote Ayatul Kursiyu iwemo na kul huwallahu iwemo, muawadhataini ziwemo, na kama itakuwa sala yenyewe ni alfajiri au sala yenyewe imekuwa ni ya asubuhi, basi kul huwallahu ziwe tatu tatu na muawadhataini tatu tatu. Ama sala zilizobakia kul huwallahu na muawadhataini moja moja hutosha, lakini alfajiri na magharibi tatu tatu sura zile. Hii faida Mtume anaijua sana katika nyakati zile, baada ya sala tu mtu kisasali yeye mwenyewe anatumia dhikiri zile pamoja na adhkari nyingine mbalimbali. Haya, tunaingia ukurasa nambari 257 na nukta ya sasa ni 120 katika mambo yaliyozuliwa. Jengine, atasadduqu anil mayiti, ni kumtolea sadaka maiti, bima kana yuhibbu almayit, kwa kitu ambacho alikuwa anakipenda maiti, min al-at'ima, katika vyakula. Hayo mambo sasa, kama itakuwa anapenda pilau na biriani, masala mengine, wale watakaopewa oho watabia vigeregere. Lakini kama maiti alikuwa anapenda bangi, je jamaa? Je, kama maiti alikuwa anapenda kokeni jamaa, itabidi utoe sadaka kwa watu kokeni? Ndivyo inavyoonekana maneno haya. Maiti alikuwa anapenda pombe, inabidi siku ile sadaka itolewe pombe, waliokuja pale mazikoni pale wapate pombe nyingi ili kumfurahi. Na hivi ndivyo wanavyodhani baadhi ya watu. Mila zimechukuliwa katika Uyahudi, katika Unasara. Basi kuna baadhi ya mazishi kama bara huko hunywewa pombe nyingi mno, watu wanakwenda kwenye kilio, usidhani wanakwenda kuna kulia hivyo, hawalii, wanafurahia kwa vigeregere, maana huko ndo watu wanakwenda kulewa sana. Ndivyo inavyoonekana mazishi katika mila nyingine ni kulewa sana, kwa sababu pengine maiti alikuwa mlevi. Sasa siku ile ni kutolewa sadaka, kitu ambacho anakipenda sana yeye mwenyewe alipokuwa hai. Watu wanasadiki maneno puuzi kama huu, na halafu wanaotekelezea haki yake. Inawapata kazi ya kufikiria na kuuliza, pengine jamani, nye huyu mzee wenu kama unamkumbuka, chakula gani hasa alikuwa akipenda huyu?
Pengine waje waseme alikuwa anapenda huyu makopa. Makopa kwake yeye ndio chakula kikubwa sana. Tena makopa hayo sheti yarowekwe mpaka mafunza watoke. Hiyo ndio chakula ambacho kwake ilikuwa ni best food in the world. Katika chakula bora duniani ilikuwa makopa yarowekwe mpaka yatoke funza, ndivyo wanavyokula. Je, mtawakirimu na watu makopa ya funza namna kama hiyo? Si uongo huo? Kama alikuwa anapenda halua, masala mengine, tafuta vigeregere watu. Kama alikuwa anapenda pilau, masala mengine. Kama alikuwa anapenda biriani, masala mengine. Lakini huenda akawa yeye anapenda kitu kibaya katika vyakula, kile ambacho hakipendwi na watu wengi. Basi kwa hivyo itikadi hiyo ipo, na watu siku ile wanatoa sadaka kwa chakula alichokuwa anapenda mwenyewe. Imehusu nini ulimwengu wa akhira kutoa sadaka na chakula ambacho alikuwa akipenda maiti kukila? Imehusu nini sadaka na hivyo? Pengine huyo maiti alipokuwa hai alikuwa anakula vyakula vilivyokatazwa na sheria ya Kiislamu, ndio mwenyewe mapenzi yake yalivyo, na hivi ndivyo alivyo binadamu, wako tofauti. Mapenzi yake yote yako katika chakula ambacho kimekatazwa. Yeye chakula akipendacho huna la kumwambia, na Uislamu wote alionao, nyama nguruwe, nyama nguruwe. Je, watalishwa watu nguruwe kwa sababu mwenyewe marehemu alikuwa ngula nguruwe na akipenda sana? Hawachi watu maneno kama kipumbavu haya. Na nukta nambari 121, atasadduqu an ruhi lmauta, ni kutoa sadaka kwa ajili ya roho za waliokufa, na zinafanywa sadaka hizi fil ashhuri thalatha, katika miezi mitatu, Rajab wa Shaaban wa Ramadhan. Hapa ndio pahala pa kutoa sadaka hapa kwa ajili ya maiti. Sheti uone katika miezi hii watu walivyoshughulika. Kwa sababu gani? Wameambiwa miezi hii, kama una maiti wako mtolee sadaka miezi hii, ndio shamnusuru na balaa, ndio shamuokoa na adhabu. Basi watu wanashughulika nayo mambo haya. Jengine, isqatu salati, nukta nambari 122, ni kuanguka kwa swala. Hana tena yeye wajibu, ushamuondolea wewe. Kwa ile tuliosema salatul unsi, ile ikisaliwa itikadi yao kwamba wamemwangushia wajibu, hana deni mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama utamsali swala ile usiku wa mwanzo ule, ushamvua. Na yuko tayari mtu kutoa pesa zozote kumpata mtu asali swala ile, kama yeye haijui wala haiwezi, ili kumuondolea maiti wake adhabu ile. Wanadhani kwamba wameangusha swala, wajibu wake basi umekwisha. Hapana, hauanguki. Katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu hana msamaha nalo ni kuswali kwa Muislamu. Katika pahala Mwenyezi Mungu hajakubali kulipwa ni katika sala. Mwenyezi Mungu ametoa mpaka nafasi na namna ya kusalia kwa msafiri. Kuna swala ya hofu, kuna swala ya mgonjwa. Amempa nafasi aswali kaifa amkana, vyovyote itakavyomkinika, japo kwa ishara aswali. Lakini katika jambo la swala Mwenyezi Mungu hana maskhara, hana msamaha, hataki kuambiwa hivi wala hivi. Usiokasema palikuwa maji, hapana, mchanga upo. Ju'ilat liyal ardhu masjidan wa turbatuha lana tahuran. Mtume anasema ardhi imefanywa kwetu ni msikiti na udongo kwetu ni chombo cha kujitahirishia. Wa in lam najid almaa 10 sinina, hata kama hatukupata maji miaka 10 na zaidi, tutatumia udongo tu. Na asije akasema msikiti ulikuwa mbali, nilikuwa siwezi kufika kama watu wa dini nyingine mpaka wapate majengo ya ibada. Hapana. Al-ardhu masjidan, ardhi yote ni msikiti, popote pale swali. Ukiweza kusujudu hapo ulipokaa, kama ndani ya ndege huwezi kusujudu, kaa kitako hapo hapo, sujudu kwa ishara yako, shingo yako inamisha tu. Waj'al sujudaka, na uifanye sijida yako akhfadha min ruku'ika, imeinama chini zaidi kuliko rukuu yako. Lakini swala Mwenyezi Mungu hakubali mambo ya kukaa kipembeni.
Saa kama hizi ushashiba, ushamaliza kazi zako, bukheri, ushapumzika. Hati saa kama hizi ndo mtu anaiswali alfajiri, saa kama hizi anaiswali ya dhuhuri, saa kama hizi anaiswali la asiri, saa kama hizi anaiswali magharibi. Tena sasa hivi ushadhiniwa, anaipata naisha kabisa. Almuradi almuhimu kwake yeye ni kupata vipindi vitano, ukishavipata. Haikuwekwa hivyo, imevyowekwa inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ibada ya sala imekuwa kwa waumini ni ibada iliyowekewa nyakati maalumu. Ukifika wakati lazima Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe. Hapana maskhara, hakuna iskatu salati, kwa sababu kama mtu amemsalia salatul unsi haianguki bwana, iko pale pale, deni anadaiwa. Inshallah tutakapokuja kwanza tunamalizia kwamba maneno haya iskatu salati yamebainishwa kwenye kitabu Islahul Masajidi, Albani kayaona humo katika ukurasa nambari 281 mpaka 283, na vile vile anasema raji'i ta'riqa, hebu jaribu kurejea maneno yetu tuliotoa kwenye kitabu hichi Taaliki kwenye sahifa nambari 174 kwenye masala nambari 113. Hebu rejea katika mambo haya, tumeeleza kitu kidogo. Inshallah maelezo hayo kidogo